Zote zinazungumzia huduma bora kwa wote nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naendelea kushangaa kwa kiasi kikubwa sana, na kweli ni vigumu kuamini kwamba katika kipindi hichi cha uongozi wako cha miaka 5 tumeshuhudia ujenzi wa zahanati zaidi ya 1000. Tumeona vituo vya afya vimejengwa 400, hospitali za wilaya 70. Mwanzoni tulikuwa na hospitali za wilaya 70 tu, lakini zimeongezeka mpya 70 ndani ya miaka 5. Hospitali za mikoa 5 na hospitali za kanda mbalimbali zinaendelea kujengwa. Na hapa nipende kuwashukuru sana TAMISEMI kwa namna ulivyosimamia. Dr. Chaula yuko hapa na timu yako. Kwa kweli tunakushukuru sana. Mimi nimetembea, Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Katibu Mkuu, akienda ziara zake ananichukua. Tunapita kwenye vile vituo tunaviona, mimi nimevishuhudia kwa macho yangu. Na pia nitambue sana TAMISEMI wanaendeleza hii kwa kasi kubwa. Dr. Gwajima, Dr. Ntuli nimekuona hapa na timu nzima, tunawashukuru sana. Lakini mheshimiwa, pia naendelea kushangaa kwa sababu mwaka 2005 bajeti ya dawa ilikuwa ni bilioni 31, lakini imepanda ikafika bilioni 270 mwaka 2018-19, na ongezeko hili ni takriban mara 9. Imeongeza upatikanaji wa dawa muhimu kwa 90% katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Tunachokiomba kwenye hili fungu, hili fungu ni muhimu sana kwetu kwa sababu kitendea kazi chetu muhimu sana ni dawa na vitendea tiba. Iweze kulindwa ili tuweze kupata hizi dawa kwa wakati, lakini pia ili hizi fedha zitolewe kwa wakati, kwa sababu wakati mwingine zikichelewa inatupa changamoto kwenye kutoa huduma. Lakini tunashukuru kwamba hii imeongezeka. Tumeona jinsi pia serikali yako imefikiria, serikali yako pamoja na wewe imefikiria kwa mkakati mkubwa sana. Kwanza umeanza na ujenzi, kwa sababu mtu ajenge nyumba, ahamii kabla hujajenga nyumba. Unajenga nyumba kwanza alafu unahamia. Tumejenga, lakini sasa sisi kama chama cha madaktari na vyama vingine vyote vya kitaaluma tuliko hapa, sisi tuna madaktari vijana ambao wako tayari kwenda kufanya kazi maeneo yote mijini na vijijini. Wakati ukifika, tukipewa nafasi za watu kwenda kufanya kazi, vijana wataenda, kwa sababu mimi nakutana nao mara nyingi na tunaamini wanaenda. Kwa hiyo tunachokiomba ni kwamba kwenye hospitali ambazo tumejenga na kwa hizo upungufu ambao tunao, tunaomba kuweza kuongeza vibali vya ajira ili wananchi wa Tanzania sana sana maeneo ya vijijini na pembezoni waweze kupata hizo huduma vizuri. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, Profesa Mseru amezungumza na Dr. Boni amesema maboresho ambayo yamefanyika. Sitaki hata nirudie ambayo yanatokea, kwa sababu siku hizi kupandikiza figo, amesema Dr. Boni, sio habari mpya. Yaani sio kitu ambacho unakuta kwenye magazeti front page kwamba tumepandikiza figo. Ni huduma ambayo inatolewa kama kawaida, na Profesa Mseru ametoa takwimu na kwenye taasisi zote ambazo tumetaja. Lakini sisi kwetu tunaona hii ni fursa. Majengo tumejenga, maboresho tumefanya, wafanyakazi wanaoweza kufanya kazi tunao. Na niseme tu, tukijiwekeza vizuri sisi hapa, ndio maana nimewalika wenzangu kutoka nchi mbalimbali za SADC. Sisi Tanzania tuna nafasi kuwa kitovu cha kutoa huduma ya afya hapa. Yaani tunaweza kawa na medical hub. Sisi tulifanya study, Dr. Badia tulimtuma kwenda India na mimi nikaenda China kwenda kuangalia kwa nini wenzetu wameweza kuendelea, kwa nini watu wanatoka Ulaya kwenda India kuja kupata matibabu. Lakini tukajifunza kwamba ni uwekezaji katika rasilimali watu, ni uwekezaji kama tulivyowekeza sasa, lakini pia financial institution. Ndio maana nimetaja NMB na NBC. Najua mna huduma zenu ambao mnatoa pamoja account pamoja na afya loan, lakini sisi tuna vijana ambao wako ready kwenda kufanya kazi. Na pia tunaomba mheshimiwa, hapa kuna majengo pia ambayo yamejengwa ambayo hayajaanza kutumika, yanaweza pia akapewa madaktari tukayaendeleza. NMB na NBC wako tayari kushirikiana na sisi.
Tukawaweka vijana. Sisi kama chama cha madaktari tuko tayari kuwafanyia supervision hawa vijana ili waweze kujengeka kimaadili na kitaaluma, ili Watanzania waweze kupata huduma za afya. Na ukiangalia huduma ambazo zinatolewa hapa kwetu, kwa mfano kupandikiza figo nchini kwetu, Profesa amesema, Profesa Mseru au Dr. Boni kwamba gharama ina range kati ya milioni 21 mpaka milioni 30 kwa hapa kwetu. Lakini Kenya pia wanafanya, lakini gharama zao ina mpaka milioni 40 kwa kupandikiza figo. Kwa hiyo hii pia inaweza kuattract nchi ambazo ziko jirani zetu kuja kuwa na medical hub hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Rais, maboresho haya yote ambayo tumeyaona kwenye sekta yetu ya afya, kwa kusema ukweli zinaongeza uhitaji wa wataalam pia kukaa karibu na hospitali zetu. Na tunashukuru wakati tunatembea na katibu mkuu kule mikoani, tumeona kuna sehemu ambazo nyumba za wafanyakazi pia zimejengwa karibu, lakini tunaomba ziweze kuongezeka. Na hapa niweze kutambua mchango wa Global Fund kupitia Benjamin Mkapa Foundation. Dr. Helen nimekuona hapa, wamejenga nyumba 480 za wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wetu wameweza kupata sehemu ya kuishi. Kwa hiyo naomba wadau mbalimbali ambao wako hapa pamoja na serikali tuendelee kuunga hizi juhudi ili wafanyakazi wetu wapate nyumba karibu na eneo la kutolea huduma. Hii inasaidia sana kwa wananchi wetu kwa sababu huduma zimeendelea, kuna dharura nyingi zinatokea. Tukiwa karibu na hospitali zitatusaidia sana kuwahudumia wananchi vizuri. Lakini pia mheshimiwa, niseme machache ambayo yanatugusa sana sana madaktari ambao wako pembezoni. Tumeona maboresho katika sekta ya afya yanatakiwa, tunaamini kwamba yanatakiwa yawe endelevu. Haya yote tunayoyafanya yawe endelevu, yaani tuhakikishe kwamba yanaendelea. Na ni vyema kutengeneza mkakati wa kufanya watumishi wabaki kwenye vituo vyao vya kazi ili kuboresha zaidi huduma kwa wananchi. Tunadhani kuwa wale wanaofanya kazi vijijini na maeneo mengine ya pembezoni wapewe motisha ili wabaki kule. Sisi madaktari na watumishi wengine wa sekta ya afya, baada ya kazi, tukiingia kazini asubuhi, baada ya kazi kuna ambao wanabaki kazini, ambao wanasema wako on call. Kuna wengine wanakaa extra duty. Na ni muhimu sana kwa sababu hamwezi kuacha hospitali tu. Na hawa walikuwa wakilipwa hizi call allowances na extra duty. Na zamani zilikuwa zinatolewa, ukimaliza call yako mwisho wa mwezi unapewa hela zako. Na zilikuwa zinalindwa, zilikuwa hazitumiki kwa malengo mengine. Lakini bahati mbaya siku hizi hizo hela haziji. Lakini pia ukweli ni kwamba hii imeachwa kwa hospitali zetu ambazo ziko pembezoni. Lakini ukweli kwamba makusanyo ya hospitali zetu ambazo ziko pembezoni sio makubwa kiasi hicho cha kuweza kutoa hizo allowances kwa watumishi. Na tunapopita sehemu nyingi kumekuwa na mvutano mkubwa sana kati ya madaktari na watumishi na uongozi wa hospitali, kwa sababu wao wanadai uongozi wa hospitali kwamba utupe call allowances kwa sababu tumefanya, lakini kwa ukweli makusanyo ni madogo na hayatoshi. Kwa hiyo tunaomba kama ilivyokuwa zamani, haya mafungu ya call na extra duty ziweze pia kulindwa ili hao watu ambao wanakesha kuona wagonjwa na wao waweze kupata stahiki yao. Tunashukuru tulikuwa na madaktari wengi ambao walikuwa hawajapandishwa madaraja, lakini tunashukuru Mheshimiwa Mkuchika yuko hapa. Tumekuwa tukigonga hodi ofisini kwake mara nyingi kwa ajili ya kufanya hiyo recategorization, na tunashukuru hapa katikati imefanyika kwa kasi kikubwa sana. Tunachokiomba kwamba wale ambao wamebaki, Mheshimiwa Mkuchika, waziri wetu, muweze kuwakumbuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna jambo ambalo itabidi nizungumze kidogo. Mimi niko kwenye magrupu ya mitandao ya madaktari karibu nchi nzima. Jambo ambalo madaktari wameniambia niseme, na najua nikitoka bila kusema wanaweza wakanipiga mawe. Madaktari vijana wanasema ni kweli, tunashukuru sana bodi ya mkopo, wameleta mageuzi makubwa sana katika elimu ya afya hapa nchini kwetu, lakini pia katika maeneo mengine. Lakini watu, kwa mfano kwenye sekta yetu sisi Watu wanasoma miaka 5 mpaka 6 wakati wa interns. Lakini watu wakifuatilia madeni yao wanakuta kwamba wameanza kuwekewa retention fee wakiwa mwaka wa 3 wa masomo. Mpaka wanavyoenda internship ile inaongezeka. Kwa hiyo watakapokuja ukiingia kazini kuanza kazi, makato yanakuwa makubwa sana ukiongeza ile retention fee. Kwa hiyo wanaomba kwamba tunaomba tuweze iangaliwe serikali yako Mheshimiwa aweze kuangalia hii ili ya madaktari wetu waweze kupata unafuu. Kwa madaktari bingwa na wabobezi, yani super specialist, tumeona kazi ambayo wanafanya imekuwa imeonyeshwa hapa. Lakini mheshimiwa, hao madaktari ambao wanafanya hizo upasuaji mkubwa wa figo kwenye scheme of service hawatambuliki. Kwenye scheme of service kuna specialist, hamna super specialist. Lakini sasa hivi tunahitaji huduma za kibingwa za ukibobezi za super specialist. Na tumeona wameleta mageuzi makubwa sana kwenye utoaji wa huduma ya afya hapa nchini kwetu. Kwa hiyo tunaomba scheme of service iweze kuwatambua ili waweze kupata stahiki zao ambazo wanastahili kwa huduma ambazo wanazitoa. Mheshimiwa Rais, kabla sijaja hapa nilikaa pia na wazee wetu wa kitaaluma, wameniambia kuhusu sheria ya utumishi ambayo inawataka wastaafu, yani madaktari bingwa na maprofesa kuweza kutumikia mpaka miaka 65. Madaktari hawa wamekubali kwamba wao wataendelea kutumikia mpaka miaka 65. Lakini wanachoomba ni kwamba ikifika ile miaka 60 yale mafao yao wapewe. Alafu hii mitano mingine waweze kulipwa kama kawaida. Wanasema kwamba ili waweze kufaidi hela zao kabla hawajachoka sana. Sambamba na hilo, tunaomba wataalamu wetu, tuna wataalamu wengi ambao wametoa mchango mkubwa sana kwenye sekta. Nimemtaja Profesa Sarungi, bahati mbaya hajaja hapa. Lakini tunaona kwamba tunaweza tukawasahau hao watu waliofanya vizuri kwenye sekta yetu. Kwa hiyo tulikuwa naomba mkakati wa kuweza kuwatambua iweze kuletwa, wala hata kwa kuita, kwa mfano Profesa Sarungi walivyoanzisha taasisi ya mifupa Moi, hivi tukiita hata wodi moja, wodi tukaita Profesa Sarungi ward ili tuweze kumkumbuka. Profesa Makene alianza kufanya huduma za moyo na figo hapa nchini kwetu miaka ya 80. Lakini tusipoweka kumbukumbu tutawasahau. Profesa Mseru na hao wengine wote tunaona jinsi wanavyoleta mabadiliko. Wala hata corridor ile ambayo tunatembea, hii ni corridor ya Profesa Mseru. Itatusaidia kuweza kuwatambua. Mheshimiwa Rais, sasa nataka nizungumzie kuhusu upatikanaji wa huduma bora nchini Tanzania, yani universal health coverage. Tunashukuru na kuipongeza sana bima yetu ya afya NHIF. Nimeona mkurugenzi yuko hapa, Bernard Konga na wenzake. Tunashukuru sana NHIF kwa sababu imeleta mabadiliko makubwa sana kwenye utoaji wa huduma hapa nchini kwetu. Maboresho mengi sana yamefanyika. Na tunachokiomba Mheshimiwa Rais ni kwamba ili bima iweze kusustain vizuri, inatakiwa wachangiaji wawe wengi. Na tumekuwa tukisubiri ile sheria ya kila mwananchi kuwa na bima ya afya. Tunaomba basi ile sheria iweze kupitishwa ili kuweza kuruhusu watu wengi kujiunga na bima. Wakati mwingine tunajiuliza, hivi kwa nini wafanyakazi wa serikali tu ndio wakati wa bima? Kwa nini wengine wa sekta binafsi hawakatwi bima ili tuweze kuongeza hili fungu? Kwa sababu tukiliongeza itatuwezesha kupata huduma nzuri zaidi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mwingine kumetokea mvutano kidogo kati ya watoa huduma na hii mifuko ya afya, especially NHIF. Na kikubwa ni kuhusu bei za dawa, bei za vifaa tiba, lakini pia na aina ya matibabu yanayotolewa. Wakati mwingine ukienda NHIF wanakuambia nyie mmeiba, alafu watumishi wanasema si hatujaiba. Kwa hiyo kumetokea kama mvutano. Tunachokiomba ni kwamba ikikupendeza Mheshimiwa Rais, Tuweze kutengeneza nasema advisory board au regulatory authority kama ilivyokuwa kwenye mafuta. Tumeona EWURA inafanya kazi kubwa sana. Sasa hivi hamna mtu anajipangia bei. Na huu mvutano tunapata kwa sababu kila mtu anajipangia bei yake na HF, NHIF nao wanakuja na bei yao. Kwa hiyo tukiwa na chombo kinachoweza kuregulate kwamba bei ya dawa ni hii, bei ya huduma hii ni hii, itatusaidia sana kuweza kuondoa hii mvutano. Mheshimiwa Rais, naomba nizungumzie kuhusu mabaraza yetu ya kitaaluma. Sisi wanataaluma tuna mabaraza ya kitaaluma na wasajili wetu najua wako hapa na wataalamu zetu mbalimbali tunajisajili kwenye hizi baraza. Na sisi wanataaluma tunadhani usajili wa wanataaluma, kwa sababu kwa sasa hivi kinachofanyika kwamba wataalamu wote wanaenda kusajili baraza, lakini tunadhani pia kwamba kwenye vyama vyetu vya kitaaluma ambao ndio wanataaluma wenyewe, ni vizuri wanataaluma wakianza kujiandikisha pale, alafu then iende baraza ili sasa wao kwa ajili ya kufanya approval. Na hii itasaidia pia kuondoa hata wale madaktari feki, manesi feki ambao pia wapo kwetu. Kwa hiyo tunaomba mabaraza yetu waweze kufanya kazi na sisi kwa karibu. Mheshimiwa Rais, sasa nizungumzie kuhusu chama chetu cha madaktari kidogo na maendeleo yake na tunachokiangalia mbele. Sisi kama MAT tunayo eneo pale Mbweni Mpiji ambayo ina square mita 1700 ambayo tuna mpango wa kujenga jengo la kimkakati la kuweza kuendeleza taaluma zote za afya, kwa sababu sasa hivi sheria zetu zote zinatutaka tuweze kufanya kitu kinaitwa continuous professional development, lakini kama wanataaluma hatuna center ya kuweza kusaidia kwa ajili ya ku coordinate hizi huduma. Na itakuwa na clinic mbalimbali, itakuwa na kumbi za mikutano pamoja na nimesema elimu ya masafa pia, pamoja na wanasema e-learning platform. Na hii pia itatusaidia kwa vijana wetu hawa ambao wengine hawana ajira. Ni sehemu ambayo inawaweka pamoja, wanajifunza, wanatengenezwa kimaadili. Kwa hiyo tunaomba serikali yako na wadau wengine mlioko hapa kuweza kutuangalia. Wa mwaka wa 2017 Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi, changamoto kidogo, lakini kwenye mkutano mkuu Mama Samia aliwaomba wanataaluma kwamba wakubali wakati walau 5,000 kila mwezi kwa ajili ya kuchangia hivi vyama, lakini au wakati mara mbili kwa mwaka shilingi 25,000 mara mbili kwa mwaka ili waweze kujenga chama, kwa sababu kwa mfano kuandaa mkutano huu inahitaji nguvu za ziada nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba, kwa sababu tuliandika barua kwenda utumishi tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2018 kwa ajili ya kuomba na kutuelekeza namna ya kufanya, lakini bado hatujapata majibu ambayo yanaendana na ombi letu. Mheshimiwa, kumekuwa na tabia ya viongozi wa kisiasa kwenda hospitalini au maeneo yetu ya kazi. Inawezekana kosa limefanyika la kitaaluma, na hapa hatuzungumzii wale ambao wanafanya makosa ya kijinai, yani wale ambao wanaiba dawa au ambao wanaiba vifaa tiba, wanapokea rushwa, wanatoa lugha mbovu. Hatuwazungumzii hao. Tunazungumzia mgonjwa amekuja, umemhudumia, kwa sababu tunaamini sisi madaktari hatuponyi, sisi tunatibu. Umejaribu kumtibu mgonjwa, amefariki. Anapokuja kiongozi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na viongozi wengine wa kisiasa, wanasema weka ndani daktari, weka ndani mfamasia, weka ndani unesi. Hatudhani kama inatutendea sawa, na ni jambo ambalo sisi katika changamoto ambazo tunazipata kwenye taaluma hii ni kubwa, kwa sababu inatuondolea heshima za taaluma, kwa sababu tunajiuliza, ukimweka daktari yule leo ndani, Alafu kesho inakuwaje? Kwa sababu tuna sheria zetu sisi za kitaaluma ambazo zinashughulikia mambo ya kitaaluma. Nimshukuru sana Dr. Dorothy Gwajima, nimemuona hapa. Wakati yuko Wizara ya Afya alianzisha kitu kinaitwa inaitwa clinical audit. Kama amekuja mama mjamzito anajifungua, bahati mbaya mama akafariki, timu ya wataalamu inaundwa, lakini kuna mwongozo kabisa ambayo inaeleza okay, kitu gani kilifanyikaje, hii kilifanyikaje. Ukiona daktari unakosa kitaaluma unapelekwa baraza, baraza linakuchukulia hatua za kitaaluma. Lakini sasa ile kuja kumweka mtu ndani, tunadhani haitutendei haki sana. Ile sheria ya kuweka watu ndani masaa 48 kwa kweli Mheshimiwa Rais imekuwa mwiba mchungu sana kwenye professional zetu. Tunaomba utoe maelekezo, tunakuomba Mheshimiwa, ikikupendeza utoe maelekezo kwa viongozi hawa waache hii tabia na wafuate sheria na taratibu za kitaaluma zilizopo. Lakini Mheshimiwa, nikiwa namalizia hotuba yangu, kama bado paragrafu 2 kumalizia taarifa yangu, sio hotuba, taarifa yangu. Hapa nataka nizungumze na madaktari wenzangu. Madaktari tuko hapa na wataalamu wengine wa sekta hapa tuko hapa. Nataka tusemezane, na kwa kweli kama ningeruhusiwa, bahati mbaya sijaja nayo, ningemwomba Mheshimiwa Rais aniruhusu tuwaapishe madaktari upya humu ndani, kwa sababu madaktari siku hizi tumekuwa na tabia ambazo sio. Tumekuwa na tabia kunyanyasana wenyewe kwa wenyewe. Mnakumbuka Hippocratic Oath, Profesa Mseru amesema daktari mwenzangu atakuwa kama ndugu yangu, mtoto wake atakuwa kama mtoto wangu, si ndio? Samahani, nataka kutumia neno, sina maanisha kuwadharau watu wengine, lakini makondakta wa daladala wanatuzidi sana. Kama akipanda kutoka kule kwetu Mbagala kuja Kariakoo, kama kondakta mwenzie gari yake imeharibika au amekuta njiani, anakwambia huyo staff huyo mchukue, na wanamchukua, anapata siti, anakaa, wanaenda vizuri. Lakini sisi tumejisahau sana. Mimi ukija pale ofisini kwetu kuna taarifa nyingi sana. Madaktari wamekuwa wakinyanyasa madaktari wenzao. Watu wamepewa intern wa wale kitaaluma, lakini wanawa abuse. Hii sio sawa. Watu wamepewa watu kwenye taasisi waweze kuwalea wenzio. Kuna hospitali zingine mataarifa watu hawajapewa mishahara tangu mwezi wa 12. Na ni madaktari, tena madaktari bingwa. Sio sawa. Sisi ni madaktari na kwa sababu tumeapa ni lazima tuendeleze hiyo kiapo ambacho tulikichukua. Mheshimiwa Rais, nikiwa namalizia, sisi Chama cha Madaktari Tanzania tumeweka utaratibu wa kuwatambua madaktari wenzetu au mtu mwingine yeyote asiye daktari lakini ametoa mchango mkubwa kuendeleza taaluma ya udaktari. Leo tutakuomba, ikikupendeza Mheshimiwa, tutatoa tuzo kwa madaktari wawili na kutambua mchango wao katika sekta ya afya. Lakini pia tungependa pia sisi tukupe tuzo sisi kama Chama cha Madaktari kwa kipengele kwamba tumeona mchango wako umekuwa mkubwa sana kwenye sekta yetu. Tumetambua kwa sababu kama alivyosema Dr. Boni, kupandikiza figo sisi tulikuwa tunahadithiwa tu. Yaani sawa sana wanafunzi wanafundishwa baoni na kompyuta anachorewa, na tulikuwa tunafanya. Lakini siku hizi hivyo vitu tunafanya hapa kwetu. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa ambao tumesema kwamba hawezi kwenda bila kutambuliwa. Kwa hiyo tunaomba ikikupendeza upokee tuzo yetu. Baadaye atakuja mwenyekiti wa tuzo kuweza kuwatambulisha hao madaktari wawili ambao pia wanapewa tuzo, ambao tunatambua mchango wao kwa jamii lakini pia kwa taaluma. Na mgeni rasmi, nichukue nafasi fursa hii tena nikushukuru kwa kutupa heshima hii watumishi wa sekta ya afya nchini kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa maadhimisho ya siku ya madaktari Tanzania. Niwashukuru pia watu mbalimbali ambao wamehudhuria hapa, wageni wetu kutoka nchi za jirani, mabalozi, viongozi wa serikali na viongozi wengine wa sekta binafsi. Nimshukuru sana Profesa Mseru kwa namna tulivyoshirikiana. Nashukuru sana NMB na NBC, tunatambua mchango wenu, lakini niweze kushukuru pia kwa kiasi kikubwa sana kamati yetu ya maandalizi. Hii kazi haikuwa rahisi.
Hii kazi tumeanza sisi mwezi wa 10. Kamati yetu ya maandalizi sitaweza kumtaja moja moja kwa majina, lakini kwa kazi mliofanya kwangu mimi imenifariji sana. Maana mpaka jana najua tumelala saa 7, afu saa 11 mmeamka. Niwashukuru sana kwa namna tulivyoshirikiana. Mheshimiwa Rais, ni matumaini yangu kwamba maombi yetu
Zao, lakini pia wakipongeza pale ambapo serikali imefanya vyema na wameeleza.
Wapo pia wakuu wa wilaya Kigamboni, Ubungo, Ilala na Temeke, halikadhalika viongozi wengine wa mkoa huu. Mheshimiwa Rais, baada ya hayo, naomba sasa kwa ruhusa yako nimkaribishe Dr.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Captain Mstaafu George Huruma Mkuchika, Waziri wa Mali Asili na Utalii, balozi wa nchi mbalimbali ambazo zimewakilisha na jumuiya za kimataifa ambazo zimewakilisha hapa nchini. Natambua uwepo vile vile wa mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani Dr. Tigest Mengistu, viongozi mbalimbali wa serikali. Natambua uwepo wa wakuu wa wilaya za Ubungo, Temeke, Ilala pamoja na wilaya yangu ya Kigamboni, viongozi wa vyama vya kisiasa wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dar es Salaam, mama yangu Kate Kamba, wakuu wa taasisi mbalimbali za kiserikali na zile zisizo za kiserikali, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa baraza la Chama cha Madaktari Tanzania, wawakilishi wa vyama na viongozi wa vyama vya kitaaluma nchini na nchi jirani, wadhamini wetu ambao wamesaidia kufanikisha shughuli hii ya leo, madaktari wote pamoja na wataaluma wote mbalimbali wa sekta ya afya, wanahabari, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, mengi yamesemwa, lakini mimi nianze tu kwa kusema kwanza nitoe udhuru wa Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Yuko nje ya nchi kikazi katika mkutano wa mawaziri wa nchi za Afrika Mashariki, Kati na Kusini, na wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais ulimpa ruksa. Naleta salamu zake hizi, angependa sana kuwepo hapa, lakini kwa majukumu mengine ya kimataifa ambayo umemtuma wewe, basi hayuko pamoja nasi, lakini sisi tutaendelea kukuwakilisha. Lakini la pili ni Mheshimiwa Rais, ni kushukuru kwa kuridhia ombi la kuja kukutana na wataalamu wa sekta ya afya. Jambo hili ulilolifanya ni jambo kubwa sana, na sisi tunakushukuru sana kwa niaba ya wataalamu wote wa afya. Hapa tulipo leo Mheshimiwa Rais, tuna uwakilishi kutoka hospitali zetu ya taifa, hospitali zetu za kanda, taasisi zetu, hospitali zetu za rufaa za mikoa, wawakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI ambao nao wanasimamia huduma za afya katika ngazi ya wilaya mpaka katika vituo vya afya. Mikoa yote iko hapa. Tunao washiriki kutoka taasisi na hospitali kutoka hospitali binafsi, lakini kada zote za sekta ya afya wako hapa. Kwa hiyo tunaweza kusema huu ni mkutano mkuu wa afya, Mheshimiwa Rais, na utakapokuwa unaongea nao basi umeongea na wataalamu wote wa afya ndani ya nchi yetu. Nitoe shukurani kwa mabaraza na vyama vya kitaaluma. Mheshimiwa Rais, hali katika sekta ya afya imetulia. Tunafanya kazi nao kwa karibu sana na kwa ushirikiano. Ni sehemu ya familia ya sekta ya afya. Tunachojua sisi wanayajua wao, na wao wamekuwa ni mabalozi wetu wa kwenda kutusemea kule wanapokutoka. Kwa hiyo ukiona vinaelea Mheshimiwa Rais, vimeundwa na sisi tumeendelea kuviunda kuhakikisha kwamba tuna utulivu katika sekta ya afya. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma vizuri pale kuna haki ya kuishi. Na sisi sekta ya afya tuna mchango mkubwa sana katika haki ile ya kuishi. Na niseme tu kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais, kwa kweli na sisi tunajivunia sana. Wastani wa Mtanzania kuishi sasa hivi ni miaka 64. Imepanda kutoka miaka 45 miaka 70. Kwa hiyo sasa hivi tunapoongelea kwamba ustaafu wa miaka 60, 65, bado miaka 65 bado ni kijana sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, mtoto wa Tanzania anayezaliwa sasa hivi Tanzania ana uhakika wa kuzaliwa na kuwa afya njema.
Wenye kumbukumbu miaka 40 50, kina mama walikuwa wakipata ujauzito ilikuwa ni pata potea. Mama anapata ujauzito mara 10, anaishia kupata watoto wawili watatu. Lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais, tumepiga hatua sana katika hili. Kuna magonjwa ambayo sasa hivi hatuyasikii. Kitu kinaitwa kifaduro, pepo punda, donda koo. Haya mengi haya sasa hivi na magonjwa ya kuhara. Mpaka sasa hivi tumefikia baadhi ya wodi za magonjwa ya kuhara tumefunga kabisa. Haya yote ni mafanikio makubwa sana katika sekta yetu ya afya. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kufika Tanzania ya viwanda pasipo kuwekeza katika afya. Ili uweze kupata wafanyakazi ni lazima kwamba tunajenga tabia ya Watanzania wenye afya bora. Na Mheshimiwa Rais, nikutoe mashaka, tuko tunaelekea vizuri kuhakikisha kwamba tunajenga jamii. Mheshimiwa Rais, ni kuifanya Tanzania kuwa ni kitovu cha sekta ya afya katika bara la Afrika. Na ndiyo maana katika sera yetu mpya tunayokuja nayo, tuna kitu tunakuja nacho kinaitwa Medical Tour Lab, na Profesa Janabi na timu yake wanatoa support pale. Profesa Mseru anawasaidia Benjamin Mkapa kujengea uwezo wa kuhakikisha kwamba kule tunafanya upandikizaji wa figo. Lakini Muhimbili vile vile wanatuchagiza sasa hivi kusaidia kuhakikisha kwamba huduma za dialysis, mgonjwa wa dialysis Mheshimiwa Rais anahitaji dialysis 3 mpaka 4 kwa wiki. Mtu kutoka Tanga, kutoka Mtwara, kutoka Ruvuma kuja Dar es Salaam mara 3 kwa wiki ni changamoto kubwa sana. Sasa tunataka tuzishushe katika ngazi ya mikoa 9. Tutawatumia wenzetu katika hospitali ya Muhimbili kuwajengea uwezo ili zile huduma sasa zianze kupatikana kule kule mkoani. Tunatambua kwa vile vile kwamba kuna huduma ambazo tulikuwa tunazitoa katika ngazi ya kanda peke yake. Mkoa kama Morogoro ajali ni nyingi sana. Tunafikiria sasa tushushe MRI, tushushe CT scan kule, ili sasa zile huduma nyingine ambazo zinapatikana katika ngazi tu ya kitaifa basi ziweze kushuka kule. Mheshimiwa Rais, kwenye mafanikio changamoto hazikosekani. Baadhi ya changamoto zimesemwa na watangulizi waliopita, lakini kuna mafanikio ambayo mafanikio ndio yanaleta changamoto. Moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kama nchi ni kupunguza sana magonjwa ya kuambukiza. Sasa hivi tumepunguza kwa asilimia 50 ugonjwa wa malaria, tumepunguza sana maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, tunaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba kifua kikuu sio changamoto tena. Lakini pamoja na mafanikio haya tumeanza kupata changamoto. Watanzania wanaishi muda mrefu, wameanza kula vizuri, tumeanza kuona machangamoto ya magonjwa yasiyoambukiza, na haya yanaanza sasa kuwa ni tatizo ambalo linaanza kukithiri, na sisi kama serikali tumeyaona hilo, tumeanzisha programu yetu ya kitaifa, na hii tu sasa tunataka tuanze kuweka mkakati ya kuhakikisha kwamba tunapambana nayo. Lakini sambamba na hilo, tumefanya maboresho makubwa sana katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, katika ujenzi wa zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali za kanda. Kazi zote na hizi mafanikio ambayo tumeyapata Mheshimiwa Rais imetokana na kazi ambao wataalamu wetu wa afya wamekuwa wanaifanya, na mimi na Mheshimiwa Waziri kwa kweli tunawapongezeni sana sana watumishi wetu wa afya. Kwa kweli mnatufanya na sisi tunasimama kifua mbele, kwa sababu mnafanya kazi iliyotukuka pamoja na uchache wetu. Kwa hiyo mimi nikuombe Mheshimiwa Rais, wenzangu wametoka kuyasema, maboresho haya vituo vya afya, hospitali zote hizi za wilaya zitahitaji rasilimali watu, na tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuchika yuko hapa, ameendelea kutupa ushirikiano, na mimi nikuombe sana Mheshimiwa Mkuchika tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tutakapokamilisha ujenzi wa maboma haya basi tuweze kupata wataalamu wa kutosha ili kuhakikisha kwamba huduma za afya zinatolewa kwa kiwango kinahitajika na katika ubora ule ambao unahitajika. Pamoja na mafanikio haya makubwa ya uwekezaji katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais, umeona kwamba tunaelekea sasa hivi kuanza kutoa huduma kubwa sana na za kibingwa, kuweza kumfikia mtu kwenye ubongo wake kwa kupitia katika mshipa wa paja, kuweza kumfanyia operation mtu anatoka asubuhi anaenda hospitali anafanyiwa operation kubwa na jioni anakunywa chai. Yote haya mafanikio ni makubwa sana, na uwekezaji ambao tumeufanya hapa ni mkubwa sana. Lakini hili linakuja sasa katika nyingine, uwezo wa wananchi wetu kugharamia matibabu. Hili Mheshimiwa Rais na sisi tumeliona, na ndio maana sasa hivi kama wizara tuna Mchakato wa kuandaa mfumo wa bima wa wananchi wote, ambapo sasa mwananchi hatahangaika anapofika katika kituo cha huduma za afya kuchangisha wanandugu ama yeye kutafuta fedha kwa ajili ya kugharamia matibabu. Atatembea na kadi yake ili sasa atakapofika hospitali anatoa kadi yake na anapata matibabu kwa kutumia kadi yake ya bima ya afya. Hili Mheshimiwa Rais tunaendelea kulifanyia kazi ndani ya serikali, na tutakapokamilika ndio litakuwa mwarobaini ya hizi changamoto nyingine ambazo tunakuwa tunazisikia kuhusiana na uwezo wa wananchi kugharamia matibabu ya afya. Mheshimiwa Rais, mkutano huu sio wa kwangu, mkutano huu ni wa kwako. Sasa nimalizie kwa kukuomba Mheshimiwa Rais kuja kuongea na madaktari pamoja na wataalamu wote wa sekta ya afya, lakini kama utakupendeza vile vile kuweza kutoa tuzo kwa wale wataalamu wetu wa afya ambao wametambuliwa na maelezo yao watakupatia baadaye kwa nini wameteuliwa kupata tuzo ile. Baada ya kusema machache, Mheshimiwa Rais, nakukaribisha uweze kuongea na hadhara hii.
Karibuni tuketi.
Kuhutubia bila kujua hiyo audience unayotaka kuihutubia ina mambo gani ya kukueleza. Na kwa sababu leo ni fursa ya pekee kukutana na madaktari wa sehemu mbalimbali, yamezungumzwa mengi na viongozi wenu. Profesa Mselwa amezungumza, Dr. Wamoi pale amezungumza, waziri amezungumza, na inawezekana na wengine wangezungumza, na rais wenu amezungumza. Nilitaka nisikie huku huku hata pia. Pigeni nondo zenu vizuri hapa ili tusikilizane hapa, ili nitakapokwenda kujibu angalau niwe nimesikia mengi kutoka kwenu. Au mnaonaje ndugu zangu? Basi uwanja ni wenu, zungumza chochote openly, wala usifiche chochote. Angalau wachache watakaozungumza ya jumla niweze nayo kuyanoti, na notebook ninayo na kalamu ninayo. Karibuni sana. Haya rais, utakuwa unachagua atakaonyosha. Lakini kama mnafikiri haya yaliyozungumzwa ndio hayo hayo, mimi sina tatizo. Lakini nilifikiri nisikie kutoka kwenu. Anza kuchagua sasa, we usipendelee, uwe
Labda nianze na Dr. Digna.
usitaje majina. Ukitaja majina maana yake umempendelea. Wewe sota tu aje mtu yoyote. Dr. Digna,
Asante sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mgeni rasmi. Mimi katika sehemu ya utendaji niko kama mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mratibu wa hizi hospitali zote katika utoaji wa huduma. Nimefurahishwa sana na hizi huduma inavyoenda na kutokana na ilani kwamba tuwafikie wananchi kutoa huduma. Changamoto ninayokutana nayo ambayo ningeomba leo tupate jibu ni kwamba tunaomba huduma za kibingwa zifikwe ngazi ya zahanati, na tumeshaandaa mpaka ratiba katika vituo vyetu vya zahanati takriban vituo 20. Tayari walishatenga fedha kwa ajili ya kuwapa nauli maspecialist watakaofika kwa idara ambazo wamezibainisha. Changamoto unayokutana nayo tulipofika ngazi ya rufaa ya mkoa kuomba specialist walioko kama tuseme Temeke wasaidie zahanati na vituo vya afya vilivyoko Temeke, Amana wasaidie Ilala, wa Ilala yani Amana isaidie zahanati za na vituo vya afya vilivyoko Ilala. Yani itakuwa rahisi kwa hizi hospitali za mkoa za rufaa kubeba vile vituo na kuvijengea uwezo ili kupunguza madhara wanayokutana nayo watumishi. Changamoto niliyoipata tukianza hospitali ya Mwananyamala, specialist walienda mwezi wa 9 na wa 8, wa 12
unataka ma specialist wa Mwananyamala waende mpaka kwenye zahanati na kule.
ili ndio kwamba ilichaguliwa kliniki ya huduma ya kina mama, kliniki za watoto, zile idara waliokuwa wanaenda Ilipofika mwezi wa 12 walizuiliwa na mfawidhi wa hospitali ya Mwananyamala. Tulipofika Amana yani Ilala nazungumzia, tuliita tukaika mkutano tukae nao, lakini ushirikiano ulikuwa mdogo. Mfawidhi hospitali ya Amana alizuia specialist wasikutane na mimi kwa ajili ya kupanga hilo zoezi. Tulipofika hospitali ya rufaa Temeke, mfawidhi wa Temeke alinipa mawazo ambayo yalikuwa mazuri, ambaye alisema kwamba nikitoa specialist kushusha chini nitapata shortage. Kwa nini tusitengeneze wale waje huku ili wapate huduma? Lakini nikasema tukiwatoa wale wachache walioko kwenye zahanati na vituo vya afya, ina maana tutafunga huduma kuja kule, lakini kwa kwenye mpango wa kufanya maongezi. Lakini wazo lake la pili nalo lilikuwa zuri, alisema kwamba kwa nini ma-DMOs wasijipange kuboresha, yani kusomesha madaktari wao, wazalishe specialist wao. Changamoto iliyopo kusomesha specialist wao ni miaka 3 kuanzia sasa ili umpate specialist. Specialist akishamaliza ngazi ya Muhimbili au wapi, hawarudi tena huku local government, anabaki Muhimbili. Yaani kama hapa sisi hawa wote ambao tunaitwa specialist tulikuwa ngazi ya local government. Tulivyomaliza tukatambulika na Muhimbili, wakati huo inahitaji ma specialist. Kwa sasa pakawa na ugumu kwenye hizo hospitali za rufaa kusaidia hospitali za zahanati na vituo vya afya ndani ya hizo wilaya zao. Baada ya hapo tukajaribu kuomba hospitali ya Muhimbili, sawa, hospitali ya Muhimbili pamoja na chama cha madaktari, sawa, hospitali ya Muhimbili na chama cha madaktari.
Summarize basi dokta. Unajua ungekuwa unafanya DS ndio ungeandika maneno mengi.
Hospitali ya Muhimbili nayo ilituambia na changamoto ya Mloganzila pamoja na hiyo, lakini panaonekana kwamba kupata ushirikiano toka tumekuwa na Wizara ya Afya na TAMISEMI, yani ukishuka huku local government, ukija huku na sisi Wizara ya Afya hawa ni TAMISEMI. Kiutendaji ukiwa mratibu kama coordinator, tunaomba basi itoke mwongozo ili utusaidie sisi kuweza kufanya hizo kazi kirahisi. Asante.
Kwa hiyo in short, hakuna coordination kati ya TAMISEMI na Wizara ya Afya.
Ya na Wizara ya Afya.
Safi kabisa. Ehe, mwingine huyu hapo umenyosha haraka. Wewe huyu anachelewa, naona kuchagua haraka haraka. Taja jina lako halafu straight to the point.
Asante Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Dr. Rodrick Kabangila. Kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji wa hospitali inaitwa Kamanga Medics Hospital, iko Nyegezi, Mwanza. Ni physician na pia ni former MAT leader. Kwanza mwenyekiti, naomba niseme kitu kimoja. Nilikuwa kila siku nasikia Mheshimiwa Rais ametumwa na Mungu kuwahudumia Watanzania. Naomba tulifae Yoshua bin Sira sura ya 38 kuanzia 1 mpaka 3, na inasema hivi: mpe daktari heshima anayostahili, kwa sababu huduma zake kwako, kwa sababu ya huduma zako kwake, kwa vile naye aliumbwa na Bwana. Sura ile inaendelea kipengele cha pili mpaka cha tatu, vyote vinaonyesha Mheshimiwa Rais kwamba unatimiza yaliyo ya Mungu. Naombeni tupige makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nitaenda kwenye point kama ulivyosema. Mimi wakati namshukuru Dr. Elisha Osati, mwenye rais wetu wa AMAT, ametuwakilisha vizuri sana. Hapa tulipokusanyika tuko sekta ya umma na sekta ya binafsi. Mimi niko sekta ya binafsi. Tumejiajiri tukiwa madaktari watatu, tulianzisha hospitali ambayo tunashukuru sana serikali yako imetusajili katika level ya kanda na tunahudumia Watanzania wengi katika super specialized and specialized level. Mheshimiwa Rais wetu wa chama cha madaktari, mojawapo ya vitu alivyozungumzia ni muhimu ni investments. Kwa sababu natokea upande wa pili wa shilingi, nitalizungumzia hilo kwa ufupi sana. Naomba nitambue Mheshimiwa Rais, juhudi za serikali yako kama walivyosema viongozi waliopita. Uboreshaji wa huduma za afya bila shaka umeleta changamoto pia kwa sekta binafsi, kwa sababu kila siku ukiweka PET scan pale, private hospital ambayo ilikuwa kubwa inafikiria na yenyewe ifanye nini, iweke PET scan. Hizi ndizo tunazohitaji pande zote mbili, kati ya serikali na watu binafsi, kucomplement each other kuelekea katika uboreshaji wa huduma za afya.
Lengo likiwa lile lile kwamba watu wetu wasiende nje, tubakie kuhudumiwa hapa hapa, tuokoe hela na huduma bora zisambae kwa kila mtu. Nikisema sambamba na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua uwepo wa hospitali kubwa inayokuja ya Chato, ipo kanda yangu, na mimi nafurahi kwa sababu ukiweka huduma za kuweza mtu kumsave mwenye stroke au yule alishambuliwa la moyo, manake nina uwezo kumsafirisha Chato haraka kuliko kumleta Muhimbili ambapo itachukua masaa mengi. Hilo nalo Mheshimiwa Rais anahitaji kupongezwa. Mheshimiwa Rais, katika ushirikiano huu wa serikali na private PPP, private public private partnership, kwa hakika niseme ukweli kuna changamoto nyingi, na niseme ukweli mara nyingi private hospitals zimeonekana kama ni waadui au competitor badala ya kuonekana kwamba tuna complement huduma za afya. Ukweli ni kuwa kuna changamoto katika usajili kuanzia level zote za maabara, za pharmacy, za vituo vya afya. Ninaye rais wangu hapa Dr. Kaushik, kama atapata nafasi ya kuzungumza, rais wa chama chetu cha wamiliki wa hospitali binafsi ambao mimi ni board member, anaweza akazungumzia vizuri zaidi. Lakini kwa ufupi ni kwamba katika ushirikiano huu wa PPPP naomba tutambue mchango wa private. Kama ilivyozungumzwa mwanzo kwamba sisi kama madaktari hatuwezi tukamreject mgonjwa aliyekuja kwa dharura. Tutamhudumia kuliza hela baadaye, tofauti na mtazamo ulivyo sasa kwamba sisi tumekaa kibiashara zaidi. Sio hivyo tu, sisi tuna mikataba na serikali kwa maana ya kuhudumia baadhi ya huduma, kutoa baadhi ya huduma kama RCH katika chanjo za watoto na nini. Tumeweka wahudumu wetu pale, tumeweka space, tumeweka muda wetu, tunatumia mafuta kwenda kuchukua chanjo. Hivi vyote hatupati subsidy yote kutoka serikalini na tunafanya in good faith tukijua tuna complement. Wakati natambua ushirikiano wa wakuu wa wilaya, madaktari wakuu wa wilaya na mikoa na timu nzima za kanseli, tunapata ushirikiano mkubwa, lakini bado tunapata changamoto nyingi katika maeneo mbalimbali. Nitasema michache Mheshimiwa Rais. Nikianzia katika mamlaka. Kwa mfano mamlaka ya sasa hivi inaitwa Tanzania Medical Devices Authority. Mheshimiwa Rais, ni miaka 4 tu iliyopita ulikuwa ukileta vifaa vinapitiwa na TBS na mamlaka nyingine zilizokuwepo, unaingiza kirahisi hospitalini. Sasa hivi ninavyozungumza, hata uagize kitu kimoja cha kupima macho, kitu kimoja tu kutoka nje kitahitaji kisajiliwe kwa utaratibu ambao ni very complicated. Utachukua zaidi ya mwaka uso, utaambiwa ulipe si dola 5,000, waende kule wakague kiwanda, waende sijui waangalie nini. Yani maana yake ni kama unakuja kuwa supplier. Ukina mashine leo au refurbished mashine ambayo ni Philips inajulikana mfano, GE na makampuni mengine makubwa, achana makampuni mapya ambayo mtu anaweza kudoubt. Utaambiwa ikifika hapa pia umwambie yule aliyekuwa ametengeneza kutumia kibali, mimi nimepewa donation au nimeuziwa kwa bei ya subsidy kutoka kule nilipopewa. Leo hii mtu aliyemuuziwa kiwanda ile mimi nitampata wapi? Hii imeleta changamoto sana Mheshimiwa Rais, na inatufanya sisi tushindwe, tukwamishe kuboresha huduma, na badala yake gharama zinakuwa kubwa, na tunaambiwa private hospitals tunagharimia, tunawachaje wagonjwa gharama kubwa, na kati ule ule ni hela ile ambayo tunaichaji inatuwezesha sisi kununua vifaa kwa hela nyingi sana. Mheshimiwa Rais, naomba niende haraka haraka kwa sababu ninayo mengi.
Na muda wako umeshaisha. Yule kule wa mwisho mwenye nani nyeupe, huyo mama na mweupe pia, ndio maana nimekuona haraka.
Nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuniona. Kwa jina naitwa Dr. Rahma Ingora, ni daktari bingwa wa miozi MOI. Ningependa kuzungumzia jambo ambalo limesahaulika kidogo kwa miaka mingi, mambo ya risk insurance. Sisi watu wa afya, madaktari, manesi na watu wa maabara tunafanya kazi ambayo tunakutana na riski nyingi sana. Kwa mfano, nikitoa kwenye kitengo chetu sisi, mimi ni radiologist. Sasa hivi tunaletewa kitu kikubwa sana, angio suit, tunashukuru, lakini we need protective gears. Kama sisi wengine tunakaa kwenye kompyuta, mionzi, kuwa kuna utaratibu, vitu kama miwani, watu wanaokaa kwenye mionzi, iwe ni kitu cha kawaida mtu asome comfortable.
Mimi nachotaka tatizo kasoro hiyo kama ingewezekana wahusika waweze kuifanyia kazi. Mwaka 2015 nilitumia hela za kugharamikia mitihani ya Wizara ya Afya Akasema nirudi Mwanza, nikarudi Mwanza. Niliporudi Mwanza, baada ya muda akaniandikia barua ambayo ilikuwa tofauti kabisa na tulivyokuwa tumefanya kikao. Sasa mara kufuatilia wewe, nimeandika barua ulipokuwa Chato, nilikuja RCH na huduma nyingine zinazofanana hivyo, TB na namna ile, ambazo kwa mtazamo wa kawaida naamini ziko funded somewhere, lakini hawatupi incentive yoyote wala hawaleti watumishi kwenye vituo vyetu vya private.
Ngapi?
Nadai milioni 24.
Haya, asante Mnyaga. Yule kule. Haya.
Kwa majina naitwa Grayson Mwakalindile, ni medical
Ila tuzungumze kwa ufupi kusudi wengi tusikie mengi zaidi.
radiographers. Hatuna degree, hatukuwa na degree ya kozi yetu. Mwaka jana radiograph kuja mahospitalini.